For you. If you don't use that, unaenda na emotion, unaenda na sympathy. President anapigwa, sympathy. Gachagua anapigwa, sympathy. Fulani anapigwa, sympathy. Those leaders, you will not be able to assess them without using your common sense, kwa sababu ndio unachaguana. Lakini ukipewa pesa kidogo, sasa mko tayari. Kama saa hii najua kuna watu wanawashawasha namna hii, pesa itakuja namna gani Central? Wajumbe wanasema wengine, I don't know, lakini najua wengine wale wako upande ya rais wanasema unless tuende na pesa huko, lazima tuende na pesa mingi sana. It's not about the money. It is just about understanding each other. Don't be cheated that the money will make the solution. Israel has money, Gaza has money, and they are still fighting. We mtu achukue aumize mwenzake kwa sababu ya mtu. Mimi nitaka kuambia watu, mimi nimeokoka na nilisema kutoka Januari, mimi nimeokoka. Hiyo mambo ya kisiasa ya ujinga ya matusi ya kutusi wengine, ukifuatilia mtu, mimi imenifikisha mwisho. I'm not interested. Piga huyu, piga huyu, piga huyu. Mtu akirudi kuingia ni yeye na familia yake na watu yake na marafiki. Let's agree to change this country. Look at now, we are focusing on 2027. Hapo ndio akili yote iko, hapo ndio tunaweka pesa yote huko. Tumesahau shida na umasikini ya raia na tutawatendea namna gani? Na ndio naomba watu for now, mvua inanyesha, endeni mashambani, endeni mlime. That is the right investment. Ukipanda mbegu utavuna mbegu na ingine, lakini ukipanda siasa ya chuki hautavuna mazuri, utavuna chuki, utavuna damu, utavuna watu kupiganisha watu. Twende kwa mashamba tukalime, mvua inanyesha. Na ukiangalia sana saa hii, and it's something very shocking for Kenyans. Ile mambo tunaangazia sana si mambo ya muhimu, hata mpira hii mpira. Do you know today, I think last year we lost about 4,000 people in accident. Barabara accident. Losing 4,000 people in accident. Is it not very important? Inashinda mpaka ile watu walienda Hague, ile watu walikuwa wamekufa. Why can't we be serious on the road? And that one is just policy na sheria. Policy na sheria. Look at the women. We are losing so many women. Wamama. Wanaume wataweza kuwa wanaulizana mambo mengi. Wamama. Kila siku moja mwanamke amekuwa raped na ameuawa. Ule mwingine amefanya hivi na ameuawa. And when the women come for demonstration saying no killing women anymore, ndio hawa tear gas, ndio hawa kuwapiga wamama. Women, women, women. They are our mothers. They are our wives. They are our children. Hiyo policies ya mambo kama hiyo ndio mambo ya muhimu we protect. Accident, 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 accident. 4,000 people. Hiyo hatuoni kama ni kitu. Wanakufa, wanakufa, wanakufa. And don't forget, if it's 4,000 people who are dying, haunaki kufanyia hesabu kidogo sana. Kama ni mama amekufa, amewacha watoto. Watoto hao wanaanza kusumbuka kutoka hapo. Pengine mzee anaoa bibi mwingine. Hawa watoto, their life ile ingekuwa better for this country, wanaanza kusumbuka, wanaanza kukosa mama, wanaanza kukosa pengine baba yao. It's a big channel ya kuona vile tutaweza saidiana because those things are killing Kenyans. Yeah? Pengine mzee amekufa, mama amewachwa na watoto and she is young, hawezi kaa namna hiyo. Pengine hawezi pata mtu akuwa akipatana na watu wengine huko anakuwa na ugonjwa wa AIDS, eh? And the problem continues of diseases and what and nini nini. It's a big thing if you do the research of it.
Not only 4,000 people are dying, but you can calculate at the end of the day, maybe about 20,000 per year wanakuwa affected na shida hizo za watoto kuanza kwenda shule, watoto kusumbuka, no wisdom of the father, and all this thing goes and on and on and on. Kitu tu kuweka sheria between the traffic and the court and the government, only that. Very simple. Hizi magari iko barabara all the time. Eh? Siku hizi naonaga gari ikisimama na ikisimamishwa namna hii barabara, askari anaenda direct kwa dereva akachukue pesa. Hakuna kitu kingine. Hata kuangalia kama gari iko na bolt za miguu, nati za mguu, hakuna. Hata kuangalia kioo pale juu, hakuna kitu unaangalia hapo. Eh? Hata sasa hii mambo ya kuangalia insurance, umeandikwa na insurance? Kama ni polisi, hujaandikwa na insurance, umeandikwa na serikali to make sure the car is in condition. Eh? Ingine haina number plate, ingine haina signal, ingine haina brake light. Unaona wengine magari wanakuja wanaingia wengine usiku kwa sababu hakuna brake light, hakuna mataa gari nyuma. Those are the things we should do. Na iko na sheria iko. Let me tell you, we have the best sheria za Kenya, but who to implement? Hakuna mtu wa kuimplement. I think we have a big, big, big problem ile tuko naye. Na Your Excellency, ile kitu ningeomba kubwa sana, hii mambo ya mashamba, please, if you can sort out the issue of shambas and the numbers which we have. Najua hata mashamba ya IDPs, Kibaki alinunua 176 shambas. Some shambas were not settled, IDPs. Najua watu wanasikia IDP, serikali inaona kama ni shida kubwa sana. No money is needed to settle the IDPs wale wamebakia. There is names, although waliingia mambo ya ukora sana. And kuna mashamba inapewa sasa na watu, watu ndio wanalima. Eh? Administration ni nini, madisi nini, ndio wanakatakata hiyo mashamba wakikula na raia wakora, na hiyo mashamba iko na it was bought for settlement. Iko hata Mumias yuko wapi, iko Nyanza, iko mashamba ilinunuliwa, watu wanasumbuka, hatuwasaidii walime, wae settled, and many shambas with the title and cases are necessary. Kesi ambayo haina sababu yoyote. Watu wanauana kwa sababu ya mashamba. You have the title, the shamba is yours. Eh? Lakini siasa ya ukabila na ya pesa nane inaingizwa hapo ndani, siasa ya ukabila. Eh? Wakati shamba ilikuwa ya mzungu, why, ni nini ilikuwa inafanya iwe respected? Sasa ikiwa Mwafrika mwenzako mnaingia ukabila, mna hijack mashamba, mnakula mashamba ingine kwa njia haifai, mnaweka siasa ya ukabila, mna stick mashamba ingine kwa siasa ya ukabila. Eh? This thing, Your Excellency, should be so. There are so many work. Hata ukikaa ofisi namna hii, I think utaweza kuamka kwa kiti kwa ile kazi unafanya. Supplementary budget hivi fanya. Those are the way. Supplementary budget you are signing. Nasema hii inaenda huko, hii inaenda huko, hii itafanywa hivi, hii itafanywa hivi, hii itafanywa hivi. Yeah, those are the kind of work. Usikimbizwe na watu wa kuweka pressure mingi for nothing. Iko haja gani kuongoza ukose kumaliza, ukufe kwa sababu ya pressure, ukose kuwa na health mzuri kwa sababu ya pressure? Hiyo vitu yote, hawa ni wale wale wana Kenya wale, haya si wengine, eh? Na niulize ya mwisho nikimalizia, I have no problem with Raila Odinga, lakini mimi nauliza, tuende kwa historia, ni serikali gani ameingia akaiwacha ikiwa na amani? Ni serikali gani ameingia na akatosheka? Kwa hiyo serikali ya KANU, ya Kibaki, ya Uhuru na hii yako. Saa hii unaona urafiki ni mzuri sana. When the deal is very sweet, think twice. When the deal is very sweet, think twice. Raila Odinga, he could have come, ni mzee aanze kutengeneza mambo ya peace, si mambo ya kusema mitego ilikuwa imetegwa, nimetegua na sasa hata mimi nimetega. Sasa hiyo lugha hiyo ya ukarabati na nini haisaidii chochote. Si basi kama ulitegoa mtego na ukategua, Uondoe mitego kwa kila mtu yote, watu wakae kwa njia mzuri. These things are not helping. Na mimi nauliza zaidi watu wetu wa Rift Valley, don't agree hii ukabila to trickle down. You know what happened 2007. Na msisahau hii ni Pentagon. Pentagon ndio ileta hiyo mambo ya 2007. Let think twice, isikuwe ni Pentagon ili ya kuletea si shida. Hapana. Let's behave ourselves. Wacha tupange maneno, watu wasikize. If you don't want something, reject it. Lakini mimi nauliza watu wa Central, tuwe different from people of Nyanza. Hiyo mambo ya vita. Vita, vita. Kwani Raila amekuwa Mungu? We don't have God. Even our president is not God. Raila is not God. Gachagua is not God. Kalonzo is not God. Uhuru is not God. All of us, we are Kenyans. Usipige mtu kwa sababu ya mtu. Mimi nawaomba Kenyans, usipige mtu kwa sababu ya mtu ule mwingine. There's nothing you get. I've been one of the casualties ya hiyo mashida yote. Kufanya siasa ya vita baada ya mtu kuingia ni yeye na familia yake. I've done several government na sijaona faida yoyote. That's why I've said myself, my work is peace, kuweka watu pamoja, kwa kuunganisha. Na mimi naomba nyinyi zaidi, mkiona ile watu wanapigania hii nchi na kutuweka kwa shida ya ukabila, pima mzuri uone what is the future yake, atakusaidia na nini? Utapigana, what are you benefiting from that? What is it? What are you going to benefit? Yawezekana pengine in one way the other, kama vita haijaanza, mtu huyo una support alikuwa anakupiga, alikuwa na haribu, alikuwa anafanya ukabila, alikuwa anaajiri watu ya kabila zao. Sasa sisi tuanze kukimbia, mimi naenda, I'm supporting so and so, mimi na support so and so, mkosane for nothing. What is it for? And we pray for our leaders. I agree with Uhuru what he said. We pray for our leaders. Yote tukue pamoja, tuwe united. This country is ours. Na wale wanafikiria itakwisha ndio waibe zaidi, kula polepole, hakuna pahali utapeleka. Sanduku ni 4 by 6. Haiwezi kutoshea hata gari. It's only you na kasanduku yako 4 by 6. That's only the biggest utajiri yako pahali utaingia naye yote. God bless Kenya. Let's continue talking. We have a topic to discuss. Na tusikie huyu alisemaje, ndio huyu arudishiwe huyu, huyu naye alisemaje, turudishie huyu. Let's have peace. Na mimi nauliza Wanjiku, use your common, angalia mzuri hii vita, how can we handle hii vita isikuwe iko na isikuje? Because we are all friendly, we are working everywhere. Hakuna instruction ya uweza simama pahali fulani, utaweza piga pahali fulani. No, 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 no. Na hii kuchimbana kufuata watu nyuma, nimeona hasa kuna muindano wa kutoka watu nyuma, huyu mtu achunguzwe, KRA, hii mtu achunguzwe, hii afanye namna hii, hii afanye. Kuna departments za kazi hiyo. Na hiyo style hiyo, tukianza namna hiyo kufuatana huko nyuma, ndugu uchekelea ndugu mwenzake akiona kundule lake vile liko. Hakuna mtu hana kundule nyekundu, hakuna. Usichekelee yule mwingine amechipuka huko nyuma, kwa sababu wewe na yeye ujioni huko nyuma. Every person in this country and in this Kenya, ukiwa kama Yesu vile alisema, yule mama aliomba maji, akaambia huyo mama ni mama mbaya, ni msharati. Listen to the book of God. Akaambia Wakristo wale walikuwa naye, yule hajafanya tendo hata moja ya makosa atupie huyu mama mawe. Can I repeat? Jesus said, alipoulizwa na wafuasi yake, unaomba huyo mama na ni msharati, ni mama mbaya. Yesu akasema mambo haya, yule hajakosa na achukue njiwe amtupie huyu mama. Nasikiaga ile vumbi ilikuwa hapo, watu wakirudi rivers. Sasa waende na mbele ni rivers wakitoroka, Because they saw themselves, they saw their heart, they remembered their sin. Kila mtu vile amekosa, walirudi rivers mbaya sana na wakaenda. We are all sinners. Hata kama ni wale wachungaji wako, in one way or the other, umezaliwa kwa damu ya mwili, there must be something. Let's depend our sin and we save this country of yours, Kenya. It's a good country, lakini tutaiharibu. Umaskini kwa sababu ya ujinga ya siasa, ya kupigana, ya nini, itatuletea shida mingi sana. For now I will say that, but I will keep on commenting. Na mimi nimesema, mimi I want to be the peacemaker hapa katikati. Na wale nitaweza kushikanisha in the ground, I'm talking with any side, mimi sina shida yoyote na mtu yoyote. Ile miaka ninayo nimekubali, let me do that work. God bless Kenya, God bless everybody.